Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea ukurasa huu, uwe wa Instagram, Twitter au Facebook ambao unaiongelea GA Power TV, basi usijione kama umepoteza muda au umepoteza nafasi wala umepoteza MB zako, bali umeweza kufanya kitu kimoja ambacho ni very fantastic, afu ni kitu fulani ambacho cha kijanja. Kikubwa pa kufanya hapo ni kwenda kwenye sehemu palipoandikwa follow na kuclick hiyo sehemu hapo, lakini pia pale YouTube unakwenda sehemu palipoandikwa subscribe, unakwenda una subscribe pamoja na kuturn on notification kwa ajili ya kupata kila kitu ambacho sisi tunakuwa tumeweza kukiposti kwa ajili yako. Ikiwa ni siku nyingine, mimi tayari bado nipo na sekeseke la Blue Tick ambalo linaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia mwanzo ya kwamba nitakwenda kupiga story au nitakwenda kusoma comments za wadau pamoja na wasanii mbalimbali wa muziki, hasa nikijikita katika issue ya Afro East Flavor, juu wao wameongeleaje suala hili la Blue Tick. Asilimia kubwa sana wameweza kuongelea suala hili negatively kabisa na hawajasupport. Na kwa kwanza nitaanza na Neli wangu ambaye aliposti post yake kwa siku kadhaa nyuma, ambapo aliandika kwa kusema, kulipia tu simu mai wangu kwako ni mtihani, hadi kila mwezi unamsumbua boyfriend wako awe anakulipia, na asipokulipia basi city nzima una kila password ya home wifi ya Babondo. Akacheka sana. Ukifika kwa jirani ina connect bila kuomba password tena, na ulivyo una akili umeenda tena kuongeza bill ya verification ya blue tick kila mwezi. Hayo yalikuwa ni maoni ya Neli wangu na kuweza kuwaachana wale wote ambao wanapenda sana kuweka blue tick. Lakini huyu mwingine anamuita Iachi aliweza kuposti naye katika siku nyuma akasema kwamba poleni kwa wote wanaoweka blue ticks, wenzenu wanapiga hela, nyinyi mnataka sifa kwenye mitandao, mnatakiwa mjiamini, acheni mambo fake. Ukiwa na blue tick inakuingizia nini? Kuweni makini, siku zijazo tutatafutana. Bado wasanii wengi wamezidi kuonyesha kuwa na negative perception juu ya suala hili la blue tick, lakini K-Light naye hakuwa mbali, naye akaweza kuposti na kuandika, wale wote waliopewa blue ticks tuwape miezi 6 mbele ndo kipimo cha uchumi. Akaweza kuongelea hivyo naye kwamba wale wote ambao wameweza kupewa blue ticks kwa muda huu basi tuwape muda kidogo tu mbele yao, then tutakuja kuona nini ambacho kimewatokea. Lakini nikimalizia na Nanali TZ naye aliweza kupost ya kuweza kuongelea swala hili la blue ticks. Yeye aliweza kupost akaandika, yes, 100% value ya blue tick imeshuka sana kutokana na update Instagram walizoweka. Mi siwezi weka blue tick alafu end of the month I have to pay. Akaweka emoji fulani hivi kama za kusikitika. Hizo ni bills za kijinga, cause there are some people who have got it and they don't even pay per month. Kwa nini na wewe usipambane kama walivyopambana wengine wakaipata kwa njia ya halali na hawalipi kwa mwezi hata senti 5? Hayo yalikuwa ni maneno yake kwamba kwa nini wasanii wasiweze kujikita au kuweza kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kuongelea au kuweza kupata hizo blue ticks na rather than kuweza kukulipia ili kuweza kupata huduma hiyo. Haya yalikuwa ni ya kwake wasanii tofauti tofauti ambao kama umeweza kufuatilia, kila mtu ambaye nimeweza kuisoma posti yake ambaye aliweza kuiposti katika akaunti yake ya Instagram, sana sana katika Insta story current, lakini wengine wameweza kuposti siku kadhaa nyuma, wameweza kuwa negatively kabisa, wameweza kuwa tofauti na mpango huu wa kuweza kuilipia hii blue tick na kuweza kuipata, na wengi wameinsist kwamba wasanii inatakiwa waweze kufanya kazi kwa ajili ya kuweza kupata hizo blue ticks na sio kutaka kulipia ili kuweza kupata blue ticks. Wewe una maoni gani kuhusu swala hili bwana la wasanii kuweza kulipia au watu wote wale kuweza kulipia kwa ajili ya kuweza kupata hizo blue tick kwa kila mwezi? Drop your comment hapo na sisi tutakwenda kupita nayo kama ilivyo. Hii ni GA Power TV na mimi ni Shami, mpaka wakati mwingine, kwa heri.